Hapa kwenye Buruda Barida na tuko na modo wa kimataifa, international model, mwanamitindo wa kimataifa Dax Clues.
Mwanamitindo wa kimataifa.
Karibu nyumbani.
Yeah. Asante sana, asante sana.
Ulishawahi kusomea nani uandishi kidogo? Mbona unaongea kama unafanya jingo?
Ai.
Nimehisi kama namsikia Harun Tambwe.
Jamani. We umesikia jingo, mimi nimesikia kipindi cha mahaba.
Hatari.
My brain.
Nimeona kama namsikia Harun Tambwe hivi.
Asante sana, asante sana. Yeah, nilipita huko afu si umejuaje aise? Mi professional kabisa ni mwandishi wa habari.
Sauti.
Yeah, na nilishafanya pia kazi kwenye moja ya media, house media muda kidogo 2000 na kuanzia 2002, 2003, 2000 mpaka 2010 hivi, yeah.
Aha.
So baada hapo ndo nikakimbilia huko sasa kwa kile ambacho nilikuwa nakihitaji zaidi nafikiri.
Ulipenda zaidi mambo ya fashion kuliko uandishi, kwa ukaona huko ya nini mie.
Yes.
Karibu nyumbani bwana.
Unanipa kesi wewe na marafiki zangu.
Unaishi mtaa gani? Naambia kweli, ukaona ya nini mie.
Ya nini mie?
Yes.
Unaishi mtaa gani Dax?
Sasa hivi niko Mbweni. Yeah.
Mjumbe wako unamfahamu? Sijui mjumbe, mwenyekiti wa mtaa unamfahamu?
Mwenyekiti wa mtaa namfahamu, yes.
Mara mwisho umemuona lini?
Ai, tunaonaga kwenye matatizo si kwa nini.
Na mahitaji.
Mpaka uwe na shida.
Na yeah, hapa kwa na shida lakini yeah, ni watu ambao nafikiri tunatakiwa tuwafahamu sana.
Nafahamu kwamba unaishi Tanzania na nje.
Yeah.
Utapiga kura, muda wa kupiga kura utakuwa Tanzania ama utakuwa majuu?
Sasa hapo sasa hilo nalo unajua ni la muhimu eh? Ni la muhimu sana. Sasa na mimi nao unajua sio mkaaji sana. Yaani mimi naweza nikawepo nyumbani one month, one month sipo ama naweza, yeah.
Haijalishi, lakini sasa ndo nakwambia kwamba
Ikiangukia hiyo tarehe ambayo au ikiangukia hizo wiki za kupiga kura, why not?
mimi sitamani useme ikiangukia, natamani ujipange, na ninakwambia kwamba kesho ni tarehe 11 na ndio siku ya kwanza ya kuanza kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Okay. Oh, wow. Serikali za mitaa, nice.
Na mama bi mkubwa kesho yeye ndo atakuwa raia wa kwanza kujiandikisha pale mtaani kwake Chamwino.
Oh, wow.
Kwa hiyo ukijiandikisha kesho utakuwa umejiandikisha pamoja na bi mkubwa.
Nice. Mapema kabisa.
Kwa pale Mbweni tafuta mwenyekiti.
Mapema kabisa.
Ukifika saa hizi ukitoka hapa kwenye Buruda ulizia mwenyekiti wangu yuko wapi, kesho ukajiandikisha. Japo zoezi linaendelea mpaka tarehe 27, lakini mapema ndo best.
Okay. Mapema is better,
Yeah, kwa sababu
Mapema ndo best.
yeah.
kwa ratiba yake maana yake anaweza kujiandikisha alafu akasafiri akarudi kabla ya kupiga kura akafanya hivyo.
Yes, yeah. Yeah. Inawezekana, yeah, kabisa.
Kule unakoishi Dax wanasema plan accordingly. Kwa hiyo plan not to miss. Kwa hiyo jipange uhakikishe kwamba itakapofika muda wa kupiga kura
Ni kitu muhimu sana.
Yeah.
uko pale na ufuatilie sifa za viongozi ili unavyokwenda kupiga tiki uchague kiongozi ambaye anapaswa kuwa kwenye eneo hilo.
Oh, yeah. Exactly.
Aya, karibu tena nyumbani.
Asante sana, nilipamisi muda mrefu.
Tuko na Dax Clues, yeye ni mwanamitindo wa kimataifa na tunajadili fursa za tasnia hii kimataifa. Unakoishi, tuambie unaishi nchi gani na unafanya vipi shughuli hizi? Nafahamu tasnia ya mitindo ni pana sana.
Kwa kifupi, kwa haraka haraka naweza nikasema baada ya kuona sasa natakiwa nipeleke ile gurudumu mbele zaidi la mitindo, baada ya wale wenzangu ambao nilianza nao wakaingia kwenye shughuli zingine, namaanisha 2010, 11. Lengo kubwa naweza nikasema kwa Tanzania, sijui kuna shida gani kuhusiana na mambo ya urembo. Eti urembo, sorry, mambo ya umodo, ya mitindo, sijui kuna shida gani.
Mitindo.
Ya, lakini mimi nilipitia nchi nyingi kufanya research. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa naondoka, kabla hata sijaondoka kwenda South Africa, nilienda Dubai. Mimi Dubai nimeenda kutafuta modeling agency, sikujua kama Dubai wanaangalia sana light skin. Ya, kama unakuwa una light skin, sijui unanielewa, Asia huko labda America, Italy, yani zile rangi ambazo sikujua. Kwa mimi nimeanzia Dubai ni mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa najua napenda kitu ambacho nakifanya kiende mbali.
Kwa ukaenda.
Kwa hiyo nimeanzia Dubai kutafuta modeling agency. Sidhani kama kuna model mwingine yoyote alienda Dubai kutafuta modeling agency. Kwa nimefika kule nikaona uhalisia ni huko vile kwa watu weusi kule, kutoka ni ngumu sana.
Fursa ni ndogo ya.
Nikarudi sasa, kurudi sasa ndo kujipanga sasa niende wapi? South Africa.
Na kule masuala ya mitindo yako juu sana.
Kule yako juu na ndio hicho kitu kikubwa ambacho kilinifanya niende, kwa sababu if you do good in South Africa then the whole Africa watakujua au watathamini mchango wako.
Kabisa.
Kwa hiyo yeah, nimeenda, haikuwa rahisi, lakini mwisho wa siku unafanya kitu kwa moyo na unakipokea kama unavyotaka. Yeah, ingawa kulikuwa na changamoto pia.
Fursa zikoje kwa kimataifa kutoboa kwa tasnia hii ya mitindo?
Fursa zipo, lakini kikubwa kinachotakiwa ni kwamba ni wewe mwenyewe sasa unataka nini, kwa sababu fursa haiwezi tu ikaja, itakuja, lakini wewe kwa upande wako, je, una kipi ambacho cha kudedicate kwenye hiyo fursa? Mimi nilijichanga, niliwaza mwenyewe kichwani, nilikuwa nataka mimi mwenyewe kufanya badala ya Tanzania. Sasa hapa nyumbani nishafanya sana, lengo langu kubwa lilikuwa nifanye international, nione wenzetu wanafanya nini. Yani sikuishia hapa hapa. Nilitamani kujua na kujifunza zaidi. Ndio maana mimi naweza nikasema salary yangu ya kipindi kile na kazi zangu nilizokuwa nafanya nilikuwa naziweka kwa ajili ya kuondoka mimi kwenda kufanya kazi South Africa. Sijui nitafika kwa nani, sijui nitafikaje, nitaishi wapi. Mimi sikushikwa mkono.
Tasnia ya mitindo ni pana, kuna mambo ya kudesign, kuna mambo ya umisi, kuna mambo ya umodo, kuna mambo ya runway, vitu kibao. Fursa ambayo sana sana inakimbiliwa na watu wengi ama ambayo iko wazi sana kimataifa ni ipi?
Nafikiri ni ya urembo. Yeah.
Kwa wanaume inakuwaje hasa? Kwa sababu ukiangalia mimi naona kama kwa Tanzania upande wa mamodo ama wana mitindo wanaume siku hizi hatuwaoni sana ukilinganisha na wanawake.
Yeah, it's true.
Naweza kusema kuna namna kama naona hii tasnia kama inakuja halafu inapotea.
Alafu inapotea.
Kuna mashindano yanakuja yanapotea, lakini nikiangalia kwa wanaume naona kama ndo inadidimia kabisa.
Yeah. Yeah, it's true.
Tatizo iko wapi?
I think tatizo kubwa mara nyingi huwaga napenda kuongea hili neno kwa sababu kwanza tunatakiwa tuwe na ushirikiano na mahusiano mazuri na wabunifu wetu wa mavazi. Kwa sababu wale watu ndo ni watu ambao tunashirikiana pamoja, mamodo na wabunifu ni watu ambao wana kwanza ule ushirikiano, alafu pili kujuana sana. Tanzania sisi kwenye kazi hizi za mitindo, na sio tu mitindo, hata kazi nyingine, wewe mpaka upate kazi fulani basi labda umjue fulani au ufanye kitu fulani.
Connection.
Kuna wengine wanalipa mpaka pesa waweze kufanya kitu. Kwa hiyo tukirudi kwenye ule seriousness ambao anayestahili afanye kazi, asiyestahili asifanye. Kwa mfano unaweza ukaenda kwenye hizo opportunities za casting, labda kuna kazi wanaenda wanafanya audition, sio wanatafuta wale ambao watafanya ile kazi. Kuna watu wanaweza wakaenda pale wako na sifa zote, alafu hawapati hiyo kazi. I don't know waga wanaangalia nini. Yeah. Pia hata kwenye haya matamasha ya fashion pia. Yeah. I think yako machache sana, ndio maana kidogo hata opportunities za watu au unashangaa unakuta modo wale wale tu miaka yote.
Sana.
Kwa hiyo nafikiri wawe kidogo wawe professional. Namaanisha professional, namaanisha kwamba mwanamitindo sio tu muonekano wa nje. Mwanamitindo ni muonekano mpaka mentality yake, yani mpaka muonekano wa ndani.
Wanasema beauty with brain kwa sisi wanawake.
Yes.
Dax, internationally ile hii ni 2024. Hata tukirudi miaka 5 nyuma, kwa nini majina ni yale yale? Tunasema leo tutajie top 5. Mimi tu ukiniambia top 5 international models nitasema Flaviana,
Lakini kweli ni shida. Yeah. Na kweli
Miriam
Melema,
wanakuja wale wale.
Odemba.
Odemba, Magesa, and then wanaume I'm sure nita stuck with Dax Cruz.
Of course.
Hata sijui kama kuna mwingine. Unasema kuna a lot of opportunities. Kwa nini sasa majina ni yale yale? Ni kama inspo ndo zile zile.
I think kwanza waache kufanya kazi kwa mazoea. Kuna kazi hazihitaji mazoea, right? Yeah, waache kufanya kazi kwa mazoea, waache kufanya kazi kwa kujuana. Kwa sababu kwa mfano mimi sina sifa, lakini nakufahamu tu au nakumudu kwa chochote kile, nitakuwepo tu kwenye show yako. Alafu mtu ambaye ana sifa hawezi kuwepo kwa sababu tu labda personal issues, lakini wanajua wenyewe nini cha kufanya. Hata wabunifu wakubwa they know. Yani I don't know tatizo ni nini. Ndio maana kurudi kwangu pia kuna mshindo mkubwa. Mimi waga siongei sana, ndio maana hujawahi kunisikia sikia huko kwenye mitandao manini, kwa sababu mimi na plani zangu ambazo zinakujaga tu zinakuja boom. Yani watu wanashtukia tu nimefanya kitu, lakini nina lengo la kupiga msasa.
Dax, mimi nitasalia hapo kwenye swali la Ruki. Naamini kwamba ulichokisema kina ukweli kiasi fulani, lakini mimi naamini kwamba kuna vipaji vingi, kuna talent nyingi mtaani, kwa sababu mimi ni mdau wa masuala haya ya mitindo. Naangalia nakuta kuna vijana wengi, wanawake wengi ambao wanaweza kusukuma gurudumu kwa namna moja ama nyingine, lakini wanahitaji tu ule msasa. Lakini sioni kama watu wakiwekeza Kubwa, lakini ukiangalia haya mashindano, ukitazama sasa hivi tuna Miss zimeanza, Miss Kinondoni, Miss Dar es Salaam, Miss wapi, Miss wapi. Udhamini ni mdogo sana ukilinganisha kama kipindi kile wanashindania mataji ya kina Wema, kina Jokate. Sasa hivi yani naona kama ile thamani imeshuka, wadhamini wawezeshaji nao ni wachache.
Ni kweli.
Shida pia iko wapi?
Yeah. I think naona shida sasa ule uaminifu wa wadhamini kwa labda as a sponsorship kwa waandaaji, naweza nikasema ule uaminifu umeshuka. Umeshuka kwa sababu mimi naweza nikasema kuna sehemu nilienda, nilikuwa naenda kuomba sponsorship kwa issue nyingine tu, nikaambiwa kwamba yani kwa sababu tu ni wewe. Lakini kama ingekuwa ni huyu ni uliokuja naye, hapana. Kwa hiyo mimi I respect you na kujua Dax kwa sababu you've been there na tunakusikia kwa mazuri tu. Kwa hiyo I do this for you because of you too. Lakini kama angekuja huyu yeye peke yake, amekuja kuniambia mimi baadaye.
Dax, watu hawawekezi kwa sababu tu ya uaminifu ama vinginevyo, kwa sababu ukiangalia pia
Nafikiri uaminifu na matokeo pia ya yeah, na matokeo pia ya ushindani na ushindi, yeah.
hiyo ndo nilichotaka kukwambia kwamba unakuta umepeleka mtu ameenda kuwakilisha kimataifa, hajafika hata top 10, amerudi. Akirudi tena huelewi, unakuta tu amepotea shwa, atavuma siku mbili tatu hivyo.
Yeah, ndo hicho kitu ambacho nilikuwa nataka niongee, lakini nafikiri nitaongea siku nyingine kwa sababu huwezi ukaenda kwenye machine, let's say kwa mfano umeenda kwenye international stage, very big stage, dunia nzima ina stream ina kuangalia unafanya nini huko pale, right? Zaidi labda ya warembo 90 au 100 huko pale, unawakilisha bendera yetu sisi kwa mfano, alafu unarudi afu kimya. Tukitegemea labda atarudi au utarudi, utaanza sasa kusikika, labda utaanza kuonekana, labda kunajua kuna watu wengine wanakusahau, eh? Yani ukisharudi pup, unatakiwa uwe na plan. Kwa hiyo unaporudi, nafikiri wanaangushwa kwa sababu wengi wakirudi hawana plan za maendelezo ya title.
Na sio ni plan kweli.
Yeah, ama
Mimi kuna niliwahi kuambiwa na anko wangu, aliniambia talent itakufelisha, make it a profession.
ni nini shida labda?
Sasa nataka niulize, kuna proper skuli za kwenda kujifunza modeling darasani, sio nifundishe kutembea na jinsi ya kwenda kushinda majukwaa, kunifundisha kwa sababu
Katua.
Academy, like academy.
yes, kwa sababu mi naona modeling mamisi hata kuna umri wa kwanza tuna vibinti vidogo vidogo 19 18, unaona kashinda taji kubwa kuliko uwezo wake, bado yuko chini ya familia, bado tuna tatizo la notion ya uhuni.
Yeah. Yeah.
Huyu mtoto akisha, maana tunamuita mtoto sasa, wewe umepambana na experience yako na connection, ameshinda kitu alafu anakuja na kudisappoint. I believe hata wewe kuna namna you feel. Tunakomeshaje hii tabia ili kuendelea mbele, kwa sababu tutabaki na majina yale yale kama nilivyosema mwanzo.
Yeah.
Tunakomeshaje au tunarekebishaje?
I think kwa kurekebisha, before you do something, unatakiwa ufikirie kwamba unafanya kitu kwa purpose ya nini. Tuchukulie mfano unafanya kitu kwa kuwakilisha bendera ya Tanzania, tufanye tu warembo wameenda, ya. Unatakiwa kwanza ujue yani what next? The final imeisha, okay? Umepata washindi, right? Au mshindi. Okay, anaenda, okay? Ataenda sawa. Kule ni yeye tunamwacha. Anaporudi, what next? Like siku ya kwanza labda yuko kimya, siku ya pili yuko kimya, siku ya tatu mpaka wiki. Mtu karudi labda kule alikuwa anajitahidi, let's say kwa mfano amejitahidi kabisa, labda unaona anajitahidi mtu. Alafu anarudi hapa hakuna ile plan yake kwamba huyu mtu sasa amerudi, okay?
Nani anatakiwa mpe plan?
Tunafanyaje? Eh?
Nani anatakiwa mpe plan?
Nafikiri ni team husika.
Dax, mimi natamani utupe uzoefu wa Afrika Kusini kwa sababu kule kweli naona warembo wanatoboa
Yeah, team husika.
Na
sana
Yes, sana sana.
wanatoboa kweli.
kuhusiana na plan.
Yes.
Nakumbuka Zozibini alivyokuwa Miss Universe 2019, mpaka saizi bado yuko vibrant South Africa,
Yes.
Mimi
Imagine, imagine,
amefungwa.
nimemfuatilia Oluchi tangu mdogo, alifanya emerge ya stage moja, kila mtu alikuwa wow.
imagine, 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 imagine.
Wenzetu wanafanyaje? Kwa sababu ukiangalia pia hata ile hype, unajua si wenzetu huku tunaanza kumhype Miss anavyoondoka kwenda airport tunampeleka na Kigoma, halafu baada ya hapo tunamsahau, akirudi kama hajatoboa anarudi kama mwizi.
Alafu anarudi kama mwizi. Na hata kama hajatoboa, lakini ameenda kuwakilisha nchi katika nchi, watu wote wale, kwenda yeye peke yake katika ulimwengu wa urembo duniani, anakutana na warembo 90 wa nchi tofauti duniani.
Alikuwa arudi. Yes.
Lakini wenzetu wanaendelea kuhype. Nimeona Miss Universe aliyeshiriki mwaka jana hakufika hata Top 10 wa Afrika Kusini, lakini bado unakuta agencies zinamshikilia,
Yes. Yeah. Yes.
Yes.
anaendelea kuoneshwa njia. Shida iko wapi? Ni hawana project walimbwende wetu wanavyokwenda kushiriki kwamba wakirudi hujui muendeleze kwenye nini, ama tumeshindwa kuwaendeleza tu sisi wenyewe hata kama wana vitu ambavyo tunaweza kuwashika mkono?
I think tumeshindwa tu kuendeleza sisi wenyewe, yeah, kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa na ile hali na moyo wa kumwendeleza mtu fulani ama wa kumfikisha sehemu fulani kwa sababu umeona ana kitu anacho, yeah. Lakini sidhani kama, siwezi kusema kwa sababu kwa mfano kama mimi niko ndani ya Miss Grand Tanzania. Sielewi kwa nini, lakini kama team lazima kila mtu anapoenda anaporudi at least mna chill, mnakaa, mnaweka mikakati, right? Lakini sasa mtu anarudi, kafanya vizuri kule, kajitahidi kwa yeye anavyoweza, alafu anakuja hapa anakaa kimya, au mpeleke hata huku au mfanyishi hichi au watu watamsahau.
Anapeleka nyumbani.
Hata kama alikuwa na ile hali ya kuhakikisha kwamba talent yake inakuwa, hawa watu ambao anataka wamfikishe labda let's say as a sponsor, kwa sababu bado anahitaji misaada ya ana project zake zinakuja zinahitaji pesa. Hawa watu watamsponsor vipi kama wasipomsikia?
Kwa miaka mingi uliokaa kwenye tasnia hii ya mitindo, unajivunia nini, Dax?
Sasa bwana, mimi najivunia kwanza heshima ambayo ninayo. Yaani heshima ambayo ninayo ndio ambayo nimeijenga yani zaidi ya miaka 22 tangu nilipoanza fashion. Yaani inamaanisha kwamba mimi ni yule mtu ambaye ninaweza nimerudi, kwa mfano hivi nimerudi. People they know mimi ni nani, sawa. Nina kitu changu let's say naweza nikataka kufanya, nikienda sehemu ambayo nataka kufanya kile kitu, let's say nimeenda kwa mdhamini.
Au umekuja Crown.
Yaani kwa mfano kama Mulokozi, let's say nitoe mfano wa Sam Mulokozi, David Mulokozi. Nilivyoenda kwa ajili ya Miss Grand kuitambulisha timu yangu na kuomba udhamini. Alivyoniona tu akasema hii sura kama naiona, kama naijua hii. Nikasema labda kwenye fashion huko mitindo nini, my name is Dax Cruz, labda tukua tu umeniona huko. Akasema hii sura sio ngeni, hem tukae sasa. Kwa hiyo I think najivunia ile heshima ya nchi yangu pia, kwa sababu mimi nimepanda ma stage backstage, hakuna anayeongea Kiswahili. Hata kufanya conversation kama hujui Kiingereza ni shida. Yaani mimi nimekuwa katika backstage ambayo Mtanzania ni peke yangu ambaye naongea Kiswahili peke yangu.
Wow.
Kwa hiyo naweza nikasema kwa Bongo turudishe hii kitu aise, si tufanye matamasha tu mengi, I don't know.
Sasa si ndio urudi usaidie?
Lakini mimi na plani nyingi sana, na plani nyingi sana za kufanya hii kitu kwa sababu this is my legacy. Yeah, sio kwamba Dax atakuwa kila siku. Na kwa nini Dax kila siku?
Yeah.
Yani kwa nini Dax? Yani hakuna Dax mwingine.
Muda unatutupa mkono, Dax.
Yeah.
Ruki alikuuliza swali zuri kwamba hakuna chuo.
Yeah.
Nafahamu kwamba tuna agency nyingi tu za modeling hapa Tanzania ambazo zinasaidia wasichana wana mitindo kukua na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Moja ya changamoto ukizungumza nao ni mambo ya ukatili na nini, wanakumbana navyo vitu kadhaa huko kiasi kwamba wakisimulia labda ama mwingine akienda akiona anaona bora
Yeah.
Sio sehemu salama.
tu niache nirudi nyuma.
No.
Sawa, nafahamu kuna zile mambo ya mila, mzazi hataki na nini, lakini kuna mushkeri huko ndani. Tatizo ni nini pia?
I see, kuna vitu vingi. Unajua hii tasnia ni kubwa. Ni kubwa. Naweza kwa experience yangu naweza nikaongea vitu ambavyo kuna watu wasinielewe kwa sababu naongea deeply vile ambavyo viko.
Ongea tu, weka namna ambayo tutakuelewa.
Kwa mfano unaenda kwenye casting, right? Mimi nishafanya casting ambazo wanahitaji kuona mguu tu. Yani wanataka wanauza kiatu. Sasa tutoe na ile fikra kwamba ukiwa mwanamitindo bora lazima labda uwe na kifua kikubwa. Kuna wakati they don't need your chest. Wanahitaji tu let's say mguu au your smile basi. Kwa sababu let's say unafanya tangazo la dawa ya meno.
Unahitaji tu meno fulani meupe.
Kuna mamodo wako kule South Africa, wako wamepaf nini, wame six packs kibao, lakini wanaenda sehemu ambazo wanaambiwa kwenye zile casting za runway wanaambiwa vueni, tunavuliwa mashati, vua mashati. Sasa wale kuna wakati hawahitajiki kuonekana zile six packs. Kuna nguo sasa. Kwa hiyo wengi wamekosa, wengi wamekatwa kwa sababu they don't need hiyo. Kwa hiyo modeling bana ni pana, modeling ni discipline, modeling ni focus, modeling ni sacrifice, kwa sababu nimesacrifice kwenda nchi ambayo sijaifika na nimekaa lodge almost miezi miwili na nusu, nalipa 60,000 kila siku ya Tanzania. Nani ataweza hiyo sacrifice, yeah?
Hatari.
Kwa hiyo wa sacrifice, wafanye vitu ambavyo Wao wanavipenda, wasifanye vitu, maana wengi wanafanya vitu ambavyo watu wanapenda kuona wao wanafanya. No.
Dax, msingi wa swali langu ulikuwa hapo kwamba hatuwezi kukataa kwamba bado kuna hizi unyanyasaji na ukatili unatokea.
Yeah.
Shida ni nini hapo kwa kifupi sana?
I think shida ni kujitambua tu. Yeah.
Walimbwende ama wafundishaji?
Wote wote tu, wote wote.
Lakini complaints zingi ni kwa waratibu.
Yeah.
Unakutana mtoto mdogo ni mwanafunzi wa chuo, ana kamwili, anaona na possibility za kumodo, anaona tangazo, anakwenda ku apply, baadaye anakuambia anaambiwa nilikuta mazingira, subiri subiri, panda kwenye bodaboda.
Of course, yeah. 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 Yeah, it's true. Yeah.
I have that such a case.
Yeah, lakini ni nafikiri ni ile taswira ya watu wenyewe wanaoandaa kile kitu mule ndani, lengo lao ni nini?
Yeah.
Yeah, kwa mfano Miss Grand, I was the only man ambaye nilikuwa na wale wengine kwenye timu yangu kwenda kokote tunapokuwa tunakwenda. Wale ni watoto wazuri, lakini you'll never ukasikia kwamba eti ukashinda kwa sababu labda Dax alifanya kitu fulani kwa huyu mrembo.
Tuna Mtanzania saizi anashiriki Miss Grand, sio?
Yeah, Fatuma Suleiman.
Unamuonaje? Unamuona alishakuja hapa. Unamuona atatutoa kimasomaso?
Kwa maandalizi ambayo yeye kayafanya, I think atafanya vizuri, yeah, kwa sababu ameondoka yuko poa. Kulikuwa kuna sababu yote ya kusema kwamba anakuwa na wasiwasi ama sisi tunakuwa na wasiwasi na yeye. Yuko fresh, anajiamini, ana catwalk za nguvu, kwa hiyo Fatuma namwamini.
Tuseme inshallah.
Insha Allah.
Asante sana Dax kwa kuja Crown FM. Hapa ni nyumbani na sisi tumefurahi na tunashukuru kwa
Thank you so much. Yes.
Sana.
kutupa uzoefu wa kimataifa. Tunaamini tutapata muda mwingine wa kupiga story zaidi, lakini pia tumefurahi kukuhamasisha ukapige tiki kwa sababu
Asante sana. Oh yeah. Inshallah. Yeah.
Yeah.
Kesho mapema sana.
humjui hata mjumbe wako wewe. Kwa hiyo
Namjua bana.
Nahisi mara ya mwisho anasema alimuona muda mrefu. Nahisi mara ya mwisho amekwenda kwa mjumbe ni kwenda kuchukua barua, wakati amerudi tunabadilisha passport.
anakwenda ku renew.
Uongo, uongo.
Lazima.
Umejuaje?
Ndio alikwenda kubadilisha kwenda hii electronic passport, ndo mara ya mwisho.
Sawa sawa. Basi tunashukuru sana Dax, asante sana.
Thank you so much. Thank you.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.